Dada Wastara.
Marhaba, jambo.
Si jambo, vipi hali yako?
Namshukuru Mungu, namshukuru alhamdulillah, si jambo. Siwezi kusema nimepona, ila lazima nimshukuru Mungu kwa sababu mpaka kufika hapa si jambo, japo bado naendelea kutumia, bado naendelea na matibabu na bado naendelea kutumia dawa mpaka mwezi wa 6 nafikiri, Mungu akijalia salama ndo nitakuwa nimemaliza tiba yangu.
Okay, lakini unaonekana vizuri, umeng'aa, umenenepa, una afya.
Ya, kwa sababu nimekaa ndani kwanza muda mrefu. Kwa hiyo kunenepa, mi nimenenepa na Panado na Edex, dawa za maumivu, nimenenepa na joto la ndani, ya hivyo yani.
Ni kweli kwamba kuanzia mwaka 2009 ulikuwa unasumbuliwa na ugonjwa na hakuna mwaka umepita haujaumwa?
2009 ni mwaka ambao mimi ndo nimeanza kujulikana sana kisanaa, lakini tukizungumzia kuumwa na kupata ajali nimeanza toka nikiwa na miaka 5. Yaani ina maana kama kuna shetani bado anaendelea kunifuatilia, basi hajaanza leo, alianza zamani sana. Yaani nilikuwa napata, yani ugonjwa wote utakaopata sio rahisi kupona haraka. Yaani lazima yapite maombi ndio ugonjwa ulikuwa unaondoka kwenye mwili wangu. Kwa hiyo imeenda hivyo, na ajali pia zikawa zinakuja, ajali zinazokuja za kunivunja tu. Mara zimenivunja mkono, mara zimenivunja mguu, mara nimeharibika uso, ngozi yote imetoka. Yaani ni hizo ajali ambazo nilikuwa napita nazo. Kwa hiyo mpaka kuna muda ambao ndio nilikuwa naelekea ule muda wa kubalee miaka 12, 13 hivi. Mamangu mimi ilibidi aongee na Mungu wake. Yaani sijui nikisema, yaani Waislamu wanaelewa. Yaani ikifika hatua kwamba unaona huyu mwanangu mimi anakufa, kwa nini nikikaa kila baada ya muda tu nasikia matatizo eh?
Anaumwa.
Unamwambia Mungu, Mungu naomba huyu mtoto wangu akae nimuone mpaka anafika miaka fulani akiwa mzima. Mimi nitatoa kitu fulani. Ndo kitu alichozungumza mama yangu, na nafikiri hicho ndo kinanilinda mpaka leo.
Okay. Na leo umeiweka hiyo sawa kwa sababu watu walikuwa wanadhani labda maswahibu unayoyapata ni kutokana maybe na usanii, wivu au familia, labda kuna kitu wamekutupia na vitu kama hivyo.
Of course Uswahili upo, ushirikina upo. Unajua kitu chochote Mungu ambacho amesema kipo kipo. Lakini tukizungumzia matatizo ya Wastara hayajaanza leo. Kwa sasa hivi kwa ukubwani, kwa sababu ni mtu ambaye ninahangaika, ninakutana pia na wahangaikaji wenzangu, nimeingia mpaka kwenye mahusiano, nimeingia kwenye biashara. Kwa hiyo huku nakutana na watu wengine ambao kama pia wao hawazuii kunichukia, hawazuii kunifanyia kitu kibaya. Umeelewa? Yaani kama kuna vitu vibaya vinafanyika wakati nikiwa mtu mzima hivi, ni vinaongezeka tu. Ya, lakini tayari kulikuwa kuna hiyo hali toka zamani, umeona? Kwa hiyo watu wengine wanasema mapya kama unavyosema wewe, labda huyu alikuwa na mahusiano, umeona, labda aliondoka akamwacha mwanaume anaamua kumtesa. Umeona, mwingine yani hivyo.
Yeah, hizo stories zipo.
Kwa hiyo zipo hizo stori za kila aina, lakini mwisho wa siku bado siri nyingi na changamoto nyingi ninazokutana nazo zinabaki kuwa za kwangu. Kile nitakachokisema ni kile ambacho natamani Mtanzania, mshabiki wangu kokote alipo duniani akisikie, ambacho na kisema ili ni share naye, ili na yeye asaidie kwa namna moja au nyingine, kutoa ushauri, kuniombea, yani vitu kama hivyo.
Akijua. Okay. True. Ajifunze.
Lakini changamoto kwangu zimeanza muda mrefu, yani muda sana.
Okay. Zilianza tangu zamani. Okay, sorry kwa kusema hichi, lakini kulea mwanaume au Labda kumapproach ile kumtongoza ni sifa ambayo kwa jamii ambayo inatuzunguka inaonekana kama sifa ambayo sio nzuri, lakini Wastara amekuwa akisikika na vitu kama hivyo. Kwa upande wake inakupa tafsiri gani?
Okay.
Yes, wewe unaichukuliaje hiyo?
Yani mtu yote anayemtafsiri hivyo anijui, kusema ukweli.
Watoto 2000.
Yani anijui. Hakuna mwanaume ambaye niwahi kuwa naye atakuja hapa atasema Wastara kanitongoza. Kikweli sijawahi na haitatokea niwahi kutongoza mwanaume. Yaani hata nikae miaka 50 sipati mwanaume, lakini haitakuja kutokea nikatongoza mwanaume. Yaani sijawahi, unaelewa nikisema sijawahi?
True.
Sijawahi katika maisha yangu yote. Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema hivyo, hanijui, yaani hanijui kabisa. Umeona? Na inawezekana ananinukuu vibaya. Pengine labda amesikia sehemu naongelea kitu, naongelea mahusiano, lakini kulingana na uelewa wake ni mfupi, akaninukuu Vibaya yani.
Vibaya. Basi inawezekana hata Mr. Dudubaya kunukuu vibaya, alikuelewa vibaya.
Of course, Yeah, of course hata yeye amenielewa vibaya kwa sababu mimi nilipoletewa ujumbe wake, nililetewa ujumbe wake kwamba yani yeye imefikia hatua anataka kuwa na mwenzie. Sasa nikueleze chanzo kilivyoanza. Anataka kuwa na mwenzie na ameona wewe Wastara hauna mtu, unasemaje? Neno la kwanza ambalo nililijibu nilisema hivi, zamani, yani zamani kabisa kireality, nilikuwa napenda sana wanaume wenye fujo kama Dudubaya. Niliongea kabisa hilo, nilikuwa napenda, nilikuwa umeona, yani nazungumzia usichana huko, wakati kama ni vitoto vangu vidogo havina akili, umeona. Kwa hiyo baada ya hapa nilipofika, ni mtu ambaye sio wa zile vurugu tena zile, sio wa ujana Yani tayari nime change, yani nimekuwa na maisha mengine.
Unahitaji utulivu.
Kwa hiyo nililiongelea hilo kwamba mimi hizi vitu zilikuwa zamani, umeshanielewa, lakini sio sasa. Na kilichomvutia Dudubaya ni ile kusema nilikuwa ninapenda wanaume wa aina yake zamani. Si umeshaelewa eh?
True.
Ehe. Kwa hiyo kitendo vile cha kusema vile, akiangalia kwamba mimi sina mtu, yani sina mwanaume ama similikiwi na mtu, umeona, akijiangalia na yeye amilikiwi na mtu, akaona inawezekana huyu yani ananinyoshea njia.
Akaona
Umeshaelewa, yani ananyoshea njia niingie mia kwa mia.
Kama vile umejimaliza.
Yeah, umeshaelewa eh?
Okay.
Lakini maskini ya Mungu, kusudio langu halikuwa hilo, halikuwa hilo kabisa ya, lakini ile kitendo tu cha yeye kunisikia, kuwafiki, yani na crew ya kwake na ile watu kusapoti, haiwezekani, yani ndio hivyo hivyo, yani itakuwa tu itakuwa, umeona.
Ya Wakaona kama ulikuwa unamkubali.
Na mwenyewe ukimwangalia anaongea yani polite, yani unajua eh? Yani ile kusema sisi tuko rasmi bado kabisa hatujakuwa na ile mahusiano rasmi, lakini ni watu ambao paka jamii inajua kiko hivyo, umeshaelewa? Yani iko hivyo, na ni kwa sababu hatujuani. Mimi simjui yeye vizuri of course, na yeye hanijui Vizuri.
Na yeye hakujui vizuri.
Alafu tukiangalia sisi ni watu wazima, kila mtu anaogopa kivyake, unaelewa eh?
True.
Lakini tuko kwa namna hiyo, ni watu ambao tunakutana, tunaongea, tunabadilishana mawazo, tunapeana idea, umeona ile, lakini ile sio ikafika hatua tunapika, tunapakua, tunalala pamoja, Bado kabisa.
Bado. Alright, yo, what's up my beautiful mommies and daddies? Mi ni Best Benny, hii ni PMTV2 na leo tupo na Wastara, na kama ambavyo mara zote nimekuwa nikisema kwenye interview zangu utajifunza, utaburudika, lakini kuna kitu ambacho wewe pia utaondoka nacho kitakusaidia kwa namna moja au nyingine kwenye maisha yako. Leo tupo na mkongwe nguli kabisa, legend, mwanadada Wastara Juma, tutakwenda kuzungumza naye Maswahibu yanayomkuta, hali yake ya kiafya kwa hivi sasa, lakini na familia na mengineyo kiujumla kama msanii. So stay tuned. Kuna statement ambayo uliongea na mimi nataka uiverify kwamba ni kweli kuanzia hiyo ulipoanza kupata changamoto hadi leo hii, ni kweli unatumia vidonge kila siku 96 kama ilivyokuwa, au kuna namna kuna upotoshaji wa taarifa?
Okay. Of course kwanza katika kuumwa kwangu watu wengi wanachanganyikiwa na watu wengi pia hawatulizi akili kunisikiliza. Umeelewa?
True.
Hawatulizi akili kunisikiliza kwa sababu kuna vitu viko toka zamani. Umeelewa? Hususani kuvunjika kwa baadhi ya mifupa ama kupasuka kichwani, sio mara moja, nafikiri nina makovu kama matatu hivi.
True.
Umeona? Kuna vitu ambavyo vipo huwa vinarudi kwa kuleta tatizo lingine. Umeona? Ambavyo kuna vingine dawa zake inabidi mimi niwe nazitumia kila siku. Kuna zingine niwe na stop baada ya muda fulani nikiona hali yangu inakuwa sio nzuri ama nasikia kitu fulani narudia kumeza.
Unaanza kutumia tena.
Yaani kifupi mimi sio mgeni wa ajali, sio mgeni wa kuvunjika, sio mgeni wa kupasuka. Kwa hiyo katika mazingira hayo nina tiba maalum kiasi kwamba yani mifupa yangu kitambo sana imeshaonekana haina nguvu, lakini sio sababu ya kitu kingine. Sababu kubwa ni ile kupata ajali kila wakati, mfupa sio umekatwa, umeungwa hapo, umefanya, umeshanielewa. Na kilichokuja kutokea sasa hivi ni kinatokea ndani ya hizo hizo ajali ambazo nimezipata. Kwanza ilikuwa mifupa haina nguvu. Kwa hiyo ili mimi niendelee kuishi, nifanye kazi zozote, nikijisikia kutaka kuzaa, lazima niwe na nguvu.
Lazima True.
Kwa hiyo ile nguvu zangu lazima nielemee sana, natakiwa nitumie dawa gani, nifanyeje? Yaani lazima nijirekebishe ndo niishi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ina maana mpaka imefikia hatua hii ya sasa hivi, tayari kuna tatizo lingine kabisa ambalo lilionekana miaka kama 4 5 hivi ya nyuma, lakini lilipoonekana lilishughulikiwa kule kule, nikarudi huku niendelee tu na tiba nyingine inahusiana na ule ule ugonjwa, ila kwa bahati mbaya nilivyoona na nafuu tu nikaacha kila kitu.
Ulikuwa ni mtu wa dawa ambalo limezaliwa. Yeah. True. Ukaachana naye.
Kwa hiyo ilivyorudi sasa ndio yamekuja magonjwa kibao, tumbo naumwa mimi, kichwa naumwa mimi, pressure mimi, tumbo linavimba mimi, sijui mbavu zinafanyaje, kuzimia nazimia mimi.
Okay.
Kwa hiyo umejikuta kila kile kinachouma lazima kuwe kuna dawa yake.
Okay, kuna namna ambavyo watu wanakuchukulia kama ni mtu fulani ama swaibu, leo umeamka na hili, kesho umeamka na hili. Kwa nini umeruhusu hiyo image watu waondoke nayo, imekuwa kama identity yako?
Okay. Yani unajua kila mtu Mungu anamuintroduce kwa aina yake anayotaka. Kuna sababu. Aidha anitambulishe hivyo ili nikufundishe wewe, akutambulishe mimi hivyo ili wewe ujue mimi ni wa aina gani au napitia nini. Umeshaelewa. Lakini hapo kuna ufahamu tofauti.
True.
Mtu mwingine atafahamu, "Ah, huyu bwana kila siku anajielezea na matatizo, lakini ndo maisha yangu." Yeye kanijua baada ya kuwa msanii, lakini mimi kama mimi na wazazi wangu najijua before sijaingia kwenye sanaa, najijua before sijabalehe. Kwa hiyo sasa hivi mtu akinishangaa siwezi kumwingilia, akinisema vibaya kuhusu hilo siwezi kumwingilia, kwa sababu kinachofanya yeye ajue ni kwa sababu mimi msanii, kwa sababu nipo kwenye vyombo vya habari, siwezi kukwepa.
Yeah. Yeah.
Mtu ambaye anaenda kwa mwaka naenda hospitali kwa mwaka zaidi ya mara 100, eh? Nawezaje kukwepa vyombo vya habari vote visinione nikihudhuria mara 100 na ni mtu maarufu?
Yes.
Siwezi kukwepa hivyo vitu. Kwa hiyo kama sikutoa taarifa mimi, wako watakaotoa taarifa.
True.
Ndio maana mimi naweka wazi, yani kile kinachofaa wewe ukijua kiniumizi, naweka wazi, haijalishi wewe utakinukuu vipi.
True.
Ukinukuu vibaya, iwe sababu ya kunisema ni wewe.
Ni wewe.
Mimi tu nimekuja kujulisha kwamba Wastara ndo huyu hapa.
Yeah.
Kwa hiyo nielewe utakavyonielewa. Ukinisikiliza utaelewa mimi nina maana gani ya wewe kukwambia kwamba nafasi yangu ni hiyo ambayo mimi na wewe hatujaitengeneza hiyo.
Yeah. Yeah. True.
Yaani ni Mungu mwenyewe anajua kwa nini kaniweka pale. Kwa hiyo ili wewe unijue Wastara unaweza ukaja kivingine, lakini mimi nitakuwa nimeshakwambia mimi ni wa hivi. Umeshanielewa?
Utakuwa tayari anakufahamu.
Yani tayari wewe nijue ni wa hivi. Kwa hata kama ukitaka kwenda na mimi utaenda kulingana na vile ambavyo unavyonijua.
True.
Kingine utaniuliza tu mwenyewe, niende naye vipi? Nikuongezee mimi uende na mimi kivipi? Lakini tayari una intro ambao unajua Wastara ni wa aina gani. Na ni lazima nifanye hivyo kwa sababu nakutana na watu wengi, vitu tofauti.
True.
Ni why niishi sehemu watu hawanijui? Kwa nini? Yaani naogopa nini? Kwa nini sijiseme?
True.
Kuumwa sio kosa. Ni vitu vya kawaida ambavyo vipo, isipokuwa tu baadhi ya Watanzania na mashabiki zetu wamekuwa ni watu wa kunukuu. Sawa? Kakusikia wewe umesema Wastara kikojozi, kesho yeye anaamini kweli wewe ndo uliyesema, lakini wewe hujaniona na yule uliyemwambia hanijui.
Anaondoka nacho.
Ila wewe unaamini kwa sababu umesikia, yule anaamini kwa sababu amesikia, lakini wote nyinyi hamjaona hicho kitu kuthibitisha.
Okay. Na unajua kwenye kama kwa mfano nyie wasanii, kwa wasanii hivi, issue ya kuombaomba msaada inakuwa ni changamoto, lakini kwako imekuwa rahisi kutoka kuomba, kusema una shida hii, imekuwa na urahisi kiasi gani? Na wewe ni msanii.
Okay.
Yeah.
Sasa hapo hapo kwa bahati mbaya naweza kusema kama ulivyosema, tukiachana na mambo ya kuumwa, mpaka mimi ukiniona nakuja kusema, ujue nyuma ya mapazia huku nimeshatumia pesa nyingi sana. Pengine hizo ninazozihitaji hazitoshi, hazilingani na zile ambazo nimetumia. Labda nilikuwa na vitu vya maana sana nikauza ili nijitibie tu nyuma ya panzia ambayo wewe hujui. Nimalizane na hilo tatizo. Lakini kwa bahati mbaya tatizo halijaisha, hali inazidi kuwa mbaya na tayari nilishapoteza pesa. Nikubali kufa ikiwa najijua kabisa nina nafasi yangu kwenye jamii, ninaitumikia jamii, nimelea watoto ambao siwajui, nimeitolea sadaka Tanzania vya kutosha, nimehudumia wagonjwa, nimelea watu na nimewapa watu mitaji na nimejitoa vizuri sana na nimewasaidia watu. Wengine wamekuwa wafanyabiashara, wengine wamekuwa wasanii. Nishindwe kuzungumza shida yangu ambao ukijumlisha Watanzania waliokuwepo, hata wale niliowasaidia wanaweza wasiingie, lakini wachache tu naweza kusaidia tatizo langu likaisha. Kwa nini nisiseme, niogope wewe utanitukana, wewe utaniona naomba mara ngapi? Tukitaka kuangalia, tuangalie wagonjwa wengi wasanii wameomba mara ngapi? Tuchukulie tu marehemu hawa ameomba mara ngapi? Wewe kwa ulivyomuona mara ngapi umemuona ameomba msaada? Si chini ya mara 5. Umeelewa eh? Si chini ya mara 5. Lakini mimi imekuwa ni tofauti. Naweza kusema ni kwa sababu ni wa tofauti. Kwa hiyo utofauti wangu ndio umefanya watu wanitafsiri tofauti. Inawezekana hao wote pengine nimewazidi umaarufu, nimewazidi mashabiki, nimewazidi kuonekana. Kwa hiyo hawezi kuongelewa mtu ambaye asiyekuwa na kitu tofauti.
True.
Lazima aliyekuwa na kitu tofauti ndo ataongelewa. Na anayemuongelea mtu vibaya ujue ana hofu na yeye. Lakini pia kuongelewa kwangu vibaya kwa sababu oh, akiumwa naomba na kama hivyo unavyosema. Hii ina sababu ambayo wewe hujui na Watanzania wengi hawajui. Yuko mtu aliyesababisha hichi kitu. Yaani hivi mpaka nasemwa vibaya, naambiwa siumwi, naambiwa sijui hela nikipata natumia, nikiambiwa hela nikipata nakwenda Dubai. Yuko mtu huyu mmoja tu ambaye binafsi nilimheshimu kwa hali ya juu, nilimheshimu sana, lakini mpaka leo tunapozungumza amegawa mashabiki wangu, amegawa biashara ambazo nilizokuwa nafanya, watu ambao nilikuwa nafanya nao. Yaani kwamba Wastara sina mtaji, naweza kwenda kuchukua mzigo sehemu ya milioni 5, milioni 4, lakini kutokana na yeye tamaa yake tu, tamaa yake tu aliyeingiza kwenye matatizo yangu, akakosa kile anachokitaka, akatengeneza revenge ndani ya kuugua kwangu.
Yeye mmoja imeharibu kila kitu, imeharibu kila kitu.
Yaani mimi naugua, nahitaji msaada ili nipone, yeye anaweka mahitaji yake kwamba usiponipa nafanya hivi.
Yeah.
Na kweli alivyoona hajapata,
Akafanya anachofanya.
Toka 2018 huyo mtu ananiwinda kunichafua.
Yupo kwenye industry?
Yupo.
Ni mkubwa.
Yupo humu.
Ni nguli.
Yuko humu. Ni mtu mkubwa kusema kweli. Hakuna mtu ambaye asiyemjua. Yaani anajulikana na watu, lakini nikisema mimi ni mtu ambaye nilikuwa naonesha sana mapenzi na heshima kubwa kwake.
Wewe. Ni kiongozi.
Lakini sio, yuko kwenye tasnia yetu. Yuko kwenye tasnia yetu ya wasanii, huko filamu, muziki, yupo hapa katikati. Kwa hiyo yeye alichokuwa anahitaji kwamba mimi sawa
Umpe pesa, gawie, kama umpe gawio.
nikusanye hela sawa, zile ambazo mimi nahitaji kwenda nazo hospitali, alafu kisha nichukue dokumenti zangu nimpe yeye, na yeye akakusanya hela kama zile zile.
That's bad.
Na ugomvi wetu ulikuwa kwamba mimi nilibaki nadai natakiwa niongeze hela yangu milioni 7. Tiba yangu yote kwa ujumla ilikuwa milioni 27. Kwa hiyo ikatakiwa nipate ile milioni 7 ili mimi sasa niondoke zangu niende kwenye matibabu.
True.
Lakini huyo mtu sasa alivyokutana na mimi, nilivyomface, nilivyomwambia kiasi fulani nataka, yeye alichosema, mimi naenda kuchukua hii yote. Si umesema tiba yako milioni 27, mimi naenda kuchukua milioni 27, ila wewe nakupa milioni 7, milioni 20 ya kwangu.
Ya kwangu. Ni nani wewe?
Wewe ungeweza? Yaani wewe tu nakuuliza ungeweza?
Hapana.
Yaani wewe unaumwa, alafu kuna mtu anachuma hela kupitia wewe.
Hapana. Yes.
Alafu kitendo chake cha kukosa leo hii yuko tayari wewe ufe kwenye kitanda kwa kuwaaminisha watu kwamba yule mtu aumwe anaenda Dubai kwa sababu tu alikosa pesa kwako, unaamua kumtengenezea mtu fitna. Haujali hata akifa, haujali matatizo yanayompitia, hujali kuhusu familia yake, hujali kuhusu watoto wake wanateseka kiasi gani yule mama yao wanavyoumwa, alafu hafiki mwafaka wa kutibiwa kwa sababu tu ya tamaa yako wewe, hela ambayo uichukue uende ukastarehe, wakati mwenzako anang'ata meno anatafuta hela ili ende akatibiwe.
Ya tamaa zako.
Yaani umekuwa tayari kuchafua jina lake Tanzania nzima na kumfuata kila nyuma anakoenda, ili mradi uzidi kumfanya aonekane si mwaminifu.
Yote.
Umeona? Haya, mimi nimeenda hospitali huko nimepimwa, lakini nimeenda kupimwa hospitali nyingine najijua matatizo yangu na mavipimo hayo na madawa kama hayo. Ina maana sasa nimejikuta sasa narudi kule kule India na gharama zinakuwa ni kubwa sana.
Na
Nahitaji watu wanisapoti, wanisaidie kusema siwezi.
True.
Unanielewa? Siwezi kusema kwa sababu jamii haijui kwamba hii yote ni bifu ambayo yote yanatokana mtu analipiza kisasi.
Kuna mtu ni mtu analipiza kisasi. Na mlishawahi kukaa labda mkazungumza kwamba why unanifanyia hivi hii situation na unajua ilikuwa hivi?
Yani
Have you ever kuweka mambo sawa?
nikwambie mimi ikiwa kama kuna mtu alifika hatua akataka kuniua na yeye anajua kaja kuniua, na mimi najua kwamba mimi huyu anakuja kuniua, nikamsamehe bila kumchaji chochote wala bila kumpeleka kokote. Huyu aliyeongea nani kwangu? Kwa nini yani nikae niongee na wewe wakati unajua ulichokifanya ni kosa? Mimi siongee na wewe, na nikikuona na kuchekea vizuri, na chochote unachotaka nachoweza kukupa nakupa, lakini wallahi utakachokuwa umekifanya kwangu kitakurudia vibaya mno, kwa sababu moyo wangu ni msafi kwa kila mtu, na ninaposimama kukaa kuongea naongea kile kilichopo, siongei kwa kutengeneza kwamba nataka nijitengeneze maisha yangu sijui yaonekane yana huruma yana nini. Umeona? Kwa hiyo wewe ambaye utakuja na nia yako mbaya na lengo lako baya, utachekelea tu hapo utakaponiona mimi nalia machozi, lakini mcheko wako huo hautafika mwisho. Nitakuona malipo yako nikiwa hapa hapa duniani kabla sijaondoka.
Duniani, yeah.
Nitakuona kile ulichonifanyia mimi wewe kinarudi vipi. Kwa hiyo sijawahi kusema ukweli kumface, sio yeye tu kumface mtu hata kama alitaka kuniua.
Kukaa
Ninasema hivyo kwa sababu hata hicho kimenikuta cha kutaka kuuliwa. Umeona? Mtu anataka kuniua, yani limenifanyia lile tukio, likipita nikija kuonana na wewe, umefanya hivi, wewe sema tumefanya yeye basi. Tumemaliza, nimekusamehe. Hivyo naondoka zangu, sina hata wasiwasi. Kwa hiyo hata kwa upande wake ilikuwa ni hivyo.
Na
Umeelewa? Lakini Binafsi mpaka sasa hivi anaweza kujiona yeye ni mshindi. Yeah, of course ni mshindi kwa sababu pengine alikuwa anataka muone Wastara aendi India, na ni kweli hajaenda India. Alikuwa hataki kumuona Wastara akiendelea kujielezea kwamba anaumwa, watu labda wamchangie.
Yes.
Hanioni hivyo.
Tofauti na hiyo issue ya pesa, kuna alikuwa na interest yoyote na wewe, labda kuna namna alikuwa labda anakuhitaji uwe labda mwanamke wake maybe, kwa akajumuisha vyote, kwa sababu haiwezekani mtu kuwa hivyo.
Inawezekana, labda inawezekana na hilo lilikuwepo, siwezi kukataa, pengine katika nafsi yake lilikuwepo hilo jambo, sababu unajua mtu anayeamua kukuharibia yeye ndo anajua vitu vilivyokuwa moyoni kwake. Wewe hujui, utajua kile tu kinachostahili wewe ukijua, lakini vingine huvijui.
Kukijua.
Kwa hiyo mimi binafsi yangu vingine ambavyo vilivyokuwepo ndani ya moyo wake yule mtu mimi sivijui, ila nimesema kile ninachokijua na chanzo cha kufanya mimi leo sijui Mange ameanza kuniongelea toka 2018, lakini najua kabisa Mange kila alichokiongea kimetoka kwa huyo mtu, sababu ninaelewa stori nzima ilivyokuwa. 2026 sijui 25 mimi nimeletewa mpaka nesi wakuja kunichunguza nalalaje na kula nini na mkaje ndani ya hospitali, hospitali ya taifa ya serikali, lakini niliingiziwa mafia, ila kwa sababu nilikuwa na shida sikuweza kuchukua hatua yoyote. Hospitali hiyo hiyo ina majibu yangu ya kujitosheleza, lakini majibu yalitoka kaenda kwa Mange tofauti kabisa na kile ambacho wao madaktari wanakijua. Lakini sikuweza kufanya chochote kwa sababu nienda pale nahitaji kusaidiwa. Kuna vitu ambavyo nilitendewa si haki kabisa, si haki. Yani hata leo nakaa mbele si haki, kuanzia daktari, madaktari mpaka na uongozi wa hospitali haukunifanyia haki, lakini nilienda pale kusaidiwa.
Yeah.
Umeshanielewa? Ni mtu ambaye sikuwa na nguvu yoyote.
Hukuwa na nguvu yoyote.
Of course mpaka sasa hivi sina nguvu.
True.
Sasa sina nguvu kwa sababu si jambo. Lakini sio kwamba si jambo pale ndio kulikuwa sababu.
Bado unaishi.
Umeshaelewa? Hapakuwa sababu. Imenibidi nitoke nianze kutaka kujitafuta, yani niende sehemu nyingine nikatafute. Hichi ninachoumwa ninavyoambiwa hapa ni kweli au kuna kitu. Yani imefika hatua hata majibu yalipotoka sikuwa na imani nayo, kusema ukweli.
Ukashindwa kuamini.
Niseme tu kweli, kumwogopa Mungu. Sikuwa na imani nayo. Kwa hiyo nilichokiamua kwamba mimi najua sehemu fulani wanajua tatizo langu, au nataka wajue niko salama au tatizo ni lile lile limekuja na njia nyingine.
Au kuna
Lakini kile nilichokuwa nakiwaza ndicho nilichokijua. Ndio maana nikakwambia, ndio maana ukasikia kwamba kwa siku nakunywa dawa 60. Ninakunywa dawa, unaelewa dawa? Ninakunywa dawa kweli kweli, na nikizikosa hizo dawa za tiba,
Ndio hiyo unalala, ndio hiyo unashindwa hata kusimama.
yani nikizikosa zile dawa za tiba inabidi ninywe dawa maumivu ya kutosheleza, saa nyingine mpaka kujioverdose. Kinyume na hapo, mtaa mzima watajua ninachopitia.
Na hapo hapo ulisema kwamba uliwahi kusema kwamba usipokufa kwa kuumwa basi kuna vitu vingine viwili vinaweza vikakumaliza.
Of course. Viko vingi, lakini viwili, chuki. Chuki. Niko hapa sina chuki na mtu yoyote, sina ugomvi na mtu yoyote. Lakini wapo ambao wana chuki na mimi. Yaani mtu yuko tayari kuniua kabisa.
Cha pili.
Da. Sijui. Kigumu sana kukisema kusema kweli. Lakini chuki zinaweza zikanipeleka pabaya sana. Kwa sababu nabebelea kitu ambacho sihusiki nacho.
Okay.
Yaani nabebelea watu wanaonichukia bila sababu, ambao sijawakosea chochote. Kwa hiyo kama binadamu mwenye kawaida utafika wakati moyo utachoka. Ikiwa mtu mzima kama mimi miaka 39, 40, nina watoto, ni jasiri ninayejiamini kuliko maelezo, lakini ilifikia hatua mimi nataka kunywa sumu nife, si chini ya mara 5. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna watu wananibebesha mizigo ambayo sistahili kuibeba. Kuna watu wananichukia hali ya kuwa sijawakosea.
Kuna watu wanataka niangamie. Sina makosa nayo, sina uwezo, ni mtu wa kawaida tu mimi, sina uwezo kivile. Mungu tu amenipa baraka, ni mtu naonekana na kipaji na ni mzoefu kwenye kuhangaika masuala ya kutafuta pesa, lakini chuki zinaniharibia mpaka huko kwenye mambo ya biashara.
Yeah, na kibali. Yeah. Yeah. Okay, na kwa hivi sasa the way unaishi maisha yako, Mungu anakusaidia bado unaishi. Una ukaribu wote, ukaribu wako na wasanii upo vipi? Wasanii ambao ulikuwa unafanya nao kazi, ambao pia wanakujua uko vipi? Na ni nani ambaye most of the time hachoki kukujulia hali, hachoki kukusaidia?
Niseme kwanza hakuna msanii ambaye direct ananisaidia kwa chochote kile, hayupo hata mmoja. Kwa sababu kwanza hawa watu wameaminishwa, yaani ni kama walichukuliwa wakajazwa kwenye lori, alafu yule mtu akaanza kutoa story.
Wakaambia
Na kwa huruma, maana mimi nasema ni huruma kubwa, wote wakaamini kama watu wengine ambao wana matatizo ya akili hawakuchukua hata dakika moja kufikiria kwamba kinawezekana kweli au sio kweli.
huyu mtu akai.
Umeshanielewa? Lakini wanaweza kawa waliamini kwa sababu wanaona ni matatizo ambayo yanajirudia, lakini wameshindwa kuangalia kuna watu wengine ambao matatizo yanajirudia. Kuna marehemu Majuto hakuugua mara moja, hakupona mara moja.
Yeah.
Huyo Mkubwa Fella hakuugua mara moja, sasa saidiwa. Kwa nini amerudi tena?
Yeah.
Kwa sababu sio tatizo la kuisha mara moja.
Love.
Umeona, ndio maana anahitaji tena msaada.
Yeah.
Kuna yule marehemu naye sio tatizo la kuisha mara moja. Kwa nini unishangae mimi Wastara?
Mara kwa mara.
Why? Yani we unanishangaa kwa kipi?
True.
Ila kinachosababisha watu wanishangae ni huyu aliyetengeneza chuki, watu wanichukie. Ushaelewa? Sijui hakutengeneza watu, amewatengeneza mpaka wafanyakazi wenzangu wasanii. Sijawahi kuchukiana na msanii wala sijawahi kugombana na mimi. Msanii yoyote ni rafiki yangu, mkubwa mdogo, sina ugomvi na msanii, na tu nasemaga kila siku nawapenda, hata wanichukie, hata wasimame hadharani wanitukane, mimi nawapenda, yani nawapenda vizuri tu.
Okay. Okay.
Mapenzi yangu kwao hayatabadilika. Ukinikosea, ukija uso kwa uso nitakwambia. Ukinikosea, ukitaka nikujibu kwenye TV nitakujibu, nitatumia busara tu, kwa sababu nakupenda. Sitaongea kwa hasira, sitaongea kama kukuhukumu, ila tu ulichokosea nitakurekebisha vizuri ili uelewe kwamba sina chuki na wewe. Kwa hiyo wasanii, familia yangu, mashabiki zangu wanaonichukia, sina chuki nao wote, na niko tayari kuongea na yoyote.
Okay. Okay.
Wewe nimekwambia hivi, jana umetaka kunipa sumu, unataka kunichinja, lakini kesho ukija ukanisalimia, ukaniongelesha, ukahitaji msaada wangu, sifikirii mara mbili kusema kweli.
Lakini naweza nikakusamehe.
Huo ndio moyo wangu mimi, na naweza kusema huu moyo ndio sababu ya mizigo mingi sana kutishwa, kwa sababu sio mtu ninayelipa kisasi, sio mtu ninayeshikilia maumivu ninayopewa.
Mm. Okay. Okay.
Umeona?
Okay. So okay. Speaking of mahusiano yako ya kwa hivi sasa, kwanza natamani kujua juzi kati ulisema ni miaka 13 imepita tangu mume wako alipofariki. Je, ulishawahi kuingia kwenye ndoa hapo kati na ilikuwa rahisi kiasi gani kumaintain?
Ya, kusema ukweli, da. Kwanza hata huyo ambaye alikuja alinisababisha mimi niingie kwenye ndoa, nilimwambia kwamba mimi nimeapa sitaolewa mpaka nifikishe miaka kadhaa toka mume wangu afariki. Lakini pia sitaweza kuvumilia lolote baya. Mimi baya ambalo siwezi kuvumilia kwa mwanaume, cha kwanza ni dharau, cha pili kunikashifu. Wewe uwe una hela uniambie tulale njaa fresh tu, sina pa kukaa, twende tukalale polini fresh tu. Lakini ukinidharau, kanidharaulia familia yangu, ukadharau watoto wangu, au ukanikashifu, kwanza nakwambia siku hiyo utanisahau, hautajua kama mimi ni Wastara.
Watoto.
Umeona?
Yeah.
Sasa nilijaribu kumwambia huyo mtu hivyo vitu, nikamwambia baada ya hilo sina tatizo lingine lolote, lakini sio sasa. Yule jamaa alifosi sana.
Ukakuta kwamba niliingia kwenye ndoa sikuwa rasmi. Lakini kwa bahati mbaya sasa nilienda kuolewa na mtu ambaye simjui. Maanake niliolewa baada ya miaka 3 na upuuzi toka fariki mume wangu. Umeona eh? Lakini kwa sababu niliolewa na mtu ambaye hatujuani tabia, sijui chochote kuhusu yeye, nimekuja kukuta vitu vya ajabu, yani kitendo cha kuolewa tu.
Ndio najionea mauzauza.
Kwanza yani watu kama vile walikuwa wanasubiri waone kesho yake kuna kucha nini baina ya wasichana na yule mtu. Yaliletwa matukio mpaka yani mimi nikawa naona kizunguzungu kwamba hivi kabisa, kumbe nilienda tu hapa. Lakini kama nilivyokuambia, mimi sina kawaida ya kuamini neno ninalolisikia. Napenda sana kupata ushahidi wa macho yangu, masikio yangu yani. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo nilikutana na changamoto siku ya pili tu toka nimetoka kuolewa.
Na kuna kipindi ilisemekana una date na Cheikh Budi.
Hapana. Hapana.
Ndio hicho kipindi au ilikuwa tayari ushaolewa?
Hapana, hapana, hapana.
Na
Mimi mume wangu alipofariki, nilikuwa na date na Bond, ndo nikaja nikaolewa, na baada ya kuolewa ndoa yangu ya mwisho ilikuwa 2016. Tokea 2016 mpaka sasa hivi
Miaka 10.
sina hamu ya kuolewa, wala sijawahi kuolewa na sijakuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu.
Lakini muda mrefu.
Ndo kwa mara ya kwanza yani kuongea, amini watu kuniona na Dudubaya mara ya kwanza, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa ninaonekana na Zedi Antu, lakini mimi nilisimama kama mke wake badala ya dada yangu kabisa ambaye ndiye alikuwa anasimama, lakini mimi nilisimama kuokoa kesi.
Okay.
Umeshaelewa sijui? Ila mahusiano ukitaka kuyajua mahusiano rasmi basi haya toka 2016.
Okay.
Kwa watu wanaosema natuongoza wanaume sijui yupi. Yaani sijui yupi.
Of course. Okay, na unadhani imekuwa na urahisi kiasi gani kwa watoto wako? Yaani imekuwaje mpaka watoto wako imekuwa rahisi kumkubali Dudubaya, kufurahi naye nini?
No, no, no. Kama watoto wangu mimi na kawaida nao moja. Yaani nikishaona jambo nimelipokea sasa. Siwezi kusema kitu ambacho sina uhakika nacho. Siwezi, kwa sababu kesho na kesho kutwa wasipoona ulichowaambia watakuuliza imekuwaje.
True.
Kwa hiyo napenda kitu niwe na uhakika ndo nikae nizungumze na watoto wangu, kwa sababu nao wana maswali ya kuniuliza.
Nice. Ya kukuuliza.
Kwa hiyo lazima niwe nimejiandaa majibu na yawe na uhakika. Kwa hiyo ina maana wao si kuwa hawaoni, wanaona, lakini wanajua sana wakati ukifika sisi kuambiwa tutaambiwa.
Okay.
Umeshaelewa?
Okay.
Ehe, lakini wanajua kwamba sisi huu sio wakati wetu wa kuambiwa.
Wa kujua, yeah.
Na hivyo wanajua tu kwa sio wakati wetu wa kuambiwa kwa sababu hili jambo bado halijafika yani kule ambako linahitajika.
Kule ambako inahitajika. Na kitu gani ambacho kimechelewesha kwa nyewe kwenda kutambulishana nini?
Okay, of course kwanza kama Dudubaya juzi ameondoka anaumwa, ameenda India, ameenda kwenye tiba kwa sababu ya tatizo lake. Alikadhalika mimi nimekuambia tiba yangu inaisha lini?
June, mwezi wa sita.
Mwezi wa 6, sawa? Kwa hiyo ina maana mimi muda wowote pia kama Mungu anajalia naweza kupata amount ninayoitaka, basi ili niweze kupunguza huo muda wa miezi mingi ni kwenda India, sababu tiba yangu ya miezi ya India ni miezi 2. Tiba ambayo ninaifanya sasa hivi inachukua miezi 8.
Miezi
Umeona? Kwa hiyo kuna utofauti na hii ambayo unatibiwa sasa hivi ya kuagiza tu dawa ina gharama zaidi ya ile ya kwenda pale kutibiwa, umekaa muda wao, umemaliza umerudi. Lakini kutokana na situation iliyopitia, watu kuvunjwa moyo, kukatishwa tamaa, kukatishana tamaa wenyewe kwa wenyewe, kumenifanya mimi nishindwe kupata amount niliyohitaji kwenda kutibiwa.
Kwenda kufanya matibabu. Kwa
Umeelewa? Haya, ina maana mimi ninachokifanya na pambana kila mwezi, naagiza dawa. Umeona?
Yeah.
Yeah, naagiza dawa. Nikimisi inakuwa ndo nimemisi.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana sisi sote kiafya hatuko sawa.
So
Sawa, hatuko sawa. Kwa hiyo kila mmoja anapambania uzima wake.
Okay.
Na kila mmoja anajua kama mwenzie ni mbovu.
Na inaonyesha ameshafika.
Ya, amefika, ya, nimeongea naye jana usiku.
Aliona video amefika, Amefika.
Ameshafika na jana ameniambia amerudia kufanya vipimo vyote kawaida ya Wahindi. Yeah.
Kwa actually tutegemee baada ya matibabu maybe ikitokea umpata matibabu mapema, yeye amepona, tutegemee ndoa hivi karibuni.
Tegemee kitu kizuri tu. Yeah.
Okay, sasa Dudubaya ni mtu wa namna gani kwako? Lakini pia ukiachana na namna ambavyo mna behave, mnawasiliana, unaweza ukabadilisha dini kwa sababu huyu ni Mkristo, unaweza ukabadilisha dini kwa sababu yake?
Kwanza mimi kubadilisha dini hiyo ni ngumu kidogo. Ni ngumu. Yeah, ni ngumu.
Kwa hiyo huwezi kubadilisha kwa sababu yake?
Lakini sijui, sijui. Sijui kwa sababu nasema sijui. Kuna mtu alinibadilisha viapo ambavyo nilisema hichi kitu sitafanya, lakini nilifanya kwa sababu alivyonitreat vizuri. Marehemu Sajuki alinibadilisha vitu vingi sana ambavyo mimi binafsi na uhusiano wangu nilisema hata iweje sitafanya hichi kitu, lakini nilifanya kwa sababu alinitreat kile nilichokitaka nilikipata kwake. Kwa hiyo na mimi nikawa kama fala, nikawa tayari kuvunja masharti.
Lakini ndo mapenzi.
He. Kwa hiyo sijui, ya, sijui yani mbele ya safari nini kitanishawishi.
Oh. Okay. Okay.
Lakini nikizungumzia kwa nafsi yangu inavyonituma sasa hivi, najiona niko pale pale kwenye dini yangu, siwazi chochote.
Bye. Oh. Okay.
Yeah.
Na umekuwa ni mtu ambaye unaamini kwenye ndoa, unaamini kwenye nafasi nyingine, kwenye upendo. Na wewe pia ni msanii na mwigizaji nguli. Mdogo wako Zailisa pia ni kama ameingia kwenye hiyo track. Na wapo ambao wamempongeza, wapo ambao wamemponda. Wewe kama dada yake kwenye tasnia, wewe umelitazamaje hili kutoka kwake?
Of course mimi nampongeza. Unajua mwanamke yoyote anayetaka kuishi kwenye ndoa anataka kuheshimika na kuheshimiwa, kwa sababu ndoa na uhawara au mpenzi mpenzi ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Heshima ya mume wako utakapomtambulisha kwa watu na heshima ya kumtambulisha bwana wako ni vitu tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo ina maana yeye kwanza analinda heshima yake, na ndio maana hata mtu anayekutana naye lazima ajue wewe unataka kunioa au kunichezea. Ina maana una mpango wa kunioa, wataanzisha safari. Huna mpango, tafuta njia uende. Binafsi nampongeza, ni msichana ambaye mimi naweza kusema anajitambua, anatambua nafasi yake, asiogope, haijalishi ataolewa hata mara 10. Cha msingi apate kile ambacho kinamfurahisha yeye.
True.
Dunia hatuna uwezo wa kuifurahisha, hatuna uwezo wa kufurahisha binadamu hata kidogo, lakini binadamu hao hao hawana uwezo wa kutufurahisha nafsi zetu.
True.
Hawana uwezo wa kuipa starehe mioyo yetu zaidi ya sisi wenyewe tunayejua mioyo yetu inataka nini. Kwa hiyo unapofanya kitu angalia kwanza nafsi yako na watu gani ambao unawapenda hutaki waumie, ndio wale ambao unatakiwa uangalie.
Yes.
Hawa mimi sitaki waumie. Kwa hiyo nikifanya hiki nikiwaumiza hapa sitapenda, lakini nikifanya hiki hata wao hao wanasupport. Haijalishi wangapi hawatakusupport, kwa sababu mwisho wa siku moyo wako ndio kila kitu, na maisha ya furaha yanapokuja yatumie hapo hapo.
Okay. Ndo kila kitu na furaha yako ni ya kwako. Yeah.
Mimi ukiniuliza furaha, labda tuchukulie mwaka huu, mwaka jana mpaka mwaka huu, au nijizungumzia sasa pale nilipoanza kubadilika kuuma, nazungumzia toka 2021 mpaka leo, sijawahi kuwa na furaha. Hakuna siku ambayo nimewahi kufurahia. Hakuna siku nimecheka tabasamu kicheko cha ukweli. Hakuna siku nimeenda sehemu nikaenjoy kwamba nimeacha vitu vyangu vyote hapa na enjoy nimerelax.
Uka relax.
Hakuna. Kwa sababu sio kuumwa tu, vingi sana nimepoteza ambavyo vinasimamisha maisha yangu na ya watoto wangu.
Inakuwa na
Nimefanya pia kazi na watu, biashara na watu, lakini mara nyingi nimekuwa nikiambulia kupigwa za uso.
Watu.
Umeona? Kwa sababu tu mtu anaona siwezi kufanya chochote, ndio maana anaweza kunibia, kunidhulumu, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni vingi nimepoteza, alafu nakuja tena kupoteza na afya ambayo natamani maisha yangu yote nisinyanyue mdomo kusema naumwa.
Ndo msingi wa pekee. Yeah.
Natamani itokee hivyo, yani watu wasinisikie kabisa nikisema naumwa. Lakini Wapi?
Hakuna.
Eh? Yaani sina uwezo wa kuvumilia muda mrefu pale napohangaika kutoa cha kwangu kimeisha, halafu najijua kabisa. Hivi wewe unazimia masaa 2 unaamka humjui hata ndugu yako mmoja, hata mwanao. Una shida, unatapika damu, tumbo linavimba, hujui chochote, unamaliza hospitali zote kutumia zile dawa za kuchoma, sijui za kuwekea kwenye dripu, maumivu hayaishi mpaka sana dakika yanapotaka kukata mwenyewe. Utakaa ndani unyamaze, useme sitaki kuwasemesha watu. Unaweza kustahimili hayo maumivu?
Hapana, sio rahisi.
Eh? Kwa sababu tu naogopa watanitukana. Eh? Hamna. Kwa sababu nisingesema hata ambaye Mheshimiwa Rais aliyetoa hospitali yake ya Mloganzila asingeniona. Ushanielewa? Asingejua kama naumwa, asingepata nafasi ya kwenda pale hospitali. Lakini kitendo cha kuongea kimesaidia kwa namna moja hata nyingine. Hata hao ambao sasa hivi naweza kusema nikihitaji dawa nikiwaambia wananichangia, ni kwa sababu waliniona nimesema. Lakini ningenyamaza basi nisingepata chochote. Ina maana mpaka muda huu tunaoongea na wewe, mimi ningekuwa niko kitandani, kwa sababu ndivyo nilivyokuwa. Kilichoniinua ni zile zile dawa, ile ile tiba niliyokuwa naitaka kwenda nayo India ndio iliyoinua mimi hapa, kwa kuitumia kwa njia nyingine, kwa kuagiza. Sio vile nilivyokuwa nataka kwenda kutumia direct.
Direct, yeah. Na kitu ambacho nimekuja kugundua, mashabiki zako wanakupenda, wanakufuatilia toka miaka ya nyuma mpaka hivi sasa. Natumai kuna kitu ambacho unaweza ukasema pia ukawaambia kwa kifupi tu, kwa sababu ya muda pia, lakini mashabiki zako wanakupenda, wanakufuatilia, kipi ambacho unaweza ukawaambia?
Mimi nawapenda sana na nawaheshimu sana sana, kwa sababu bila wao hakuna Wastara. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu yao, ila nawaomba tu, mara nyingi sana sisi tunakuwa kwenye wakati mgumu kwa sababu ni kioo cha jamii. Tumpende kuwa mnapata ukweli wa jambo, yani uhakika wa ukweli ili kumhukumu mtu. Hakuna kitu kinauma kama kumhukumu mtu kosa ambalo hakulifanya. Inaumiza, inaathiri kisaikolojia sana. Kwa hiyo niseme tu nawapenda sana, natamani kupitia mimi jambo langu lolote liwe baya liwe zuri, ukinituhumu kwa kusema neno lolote useme ukiwa na uhakika. Hivyo tu, pia sitaacha kuwapenda.
Alright, nilikuwa na Wastara, mimi naitwa Best Benny, hii ni PMTV2, you already know. Stay tuned, baby.